Kwa habari za kijamii,
Burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
Hii ni Nyavuni tena kwa mara nyingine tena asubuhi hii tumemwibukia MZEE WA KILINGE hasa kuzungumza mechi ambayo ilipigwa pale jana tarehe 15 Young Africans dhidi ya Azam FC, na tumeona mechi hiyo imetoka nyau nyau, yani manake bila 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 kufungana kitu chochote, lakini kuna malalamiko yametokea na ndio imetufanya kwamba sisi tumfuate MZEE WA KILINGE tuzungumze naye hasa malalamiko yametokea kwenye mchezo ule. Baadhi wanalalamika kwamba wamenyimwa penati na wengine kwamba kuna baadhi ya wachezaji wangepigwa kadi za njano au nyekundu kabisa, lakini haikufanyika. Tuko na MZEE WA KILINGE leo, tunataka nimsikie kwamba anazungumza nini hasa kutokana na matokeo ya mechi ile ya jana. Habari yako MZEE WA KILINGE?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, alhamdulillah rabbil alamin.
Salama lakini Ni siku tena nyingine ambayo leo tuko kwako bwana, tunataka kuzungumzia hasa mechi ya jana.
Salama usalimini ndugu yangu.
Kwanza mechi ya jana ulionaje MZEE WA KILINGE?
Mechi ya jana kwangu mimi sijaiona vingine, mimi niliona mechi ya kipumbavu tu. Katika mechi ambayo katika maisha yangu nimeona mechi ya kipumbavu ni mechi ya jana.
Kwa nini umeona kipumbavu MZEE WA KILINGE?
Nimeona mechi ya kipumbavu kutokana umechezesha kipumbavu, umechezesha kijinga, umechezesha, yani sikuona jambo lolote la msingi kwangu mimi. Zaidi ya kuona wachezaji wangu walivyojituma, walivyopambana, walivyoonewa. Basi sijaona upande mwingine wameonewa, nimeona wachezaji wangu mimi walioonewa tu asilimia kubwa na marefa wajinga wajinga katika nchi hii.
Lakini MZEE WA KILINGE, dakika za mwanzoni hivi umepelekewa moto na Azam FC. Unazungumziaje kwanza mchezo?
Mimi sijapelekewa moto. Kama ningepelekewa moto niambie tukio gani sasa wao ambao leo unaweka kwamba nimepelekewa moto likawa la hatari zaidi zaidi ya ile ile moja tu aliocheza Diarra. Sasa ipi ambayo wewe kunitisha mimi kusema nimepelekewa moto? Mpira wa jana ulikuwepo wa refari na malazimeni wako na makamisa na bodi ya ligi na TFF ya kipumbavu katika nchi hii. Kwa sababu nchi hii hakuna uongozi wa mpira, kuna upumbavu wa mpira nchi hii. Kuna wajinga wa mpira ambao wamekaa madarakani pale. Wamekaa wanaongoza taasisi ya mpira, wanaongoza kijinga, wanaongoza kipumbavu, wanaongoza kishenzi hii nchi. Sasa kwa sababu mimi sijaona Azam mimi kanipelekea moto. Mimi ndo nimempelekea moto na mpaka offside zinaambiwa sio offside, yani zile ambao sio offside wao wanasema ni offside. Yani kitu, yani Dube hajazidi wanasema offside. Max hajazidi wanasema offside. Sasa wewe hao sio wajinga hao. Hao ni marefa kuchezesha katika ligi kuu na timu kubwa kama ile ya kuchezesha hapa, afu unasema ligi yetu sijui ya tano, sijui ya sita, sijui ya saba, sijui ya Umeelewa vizuri?
Ligi yetu ya 4 sasa hivi.
Ligi haiwezi kuwa ya 4 hii. Hii ligi haiwezi kuwa ya 4 hata siku moja, wanaonga tu. TFF wanaonga kule. Hao wanaonga tu. Wanaweka namba tu. Nisikilize. Kwa uhuni wanaofanya, hawa ni TFF wanaweka namba kule. Karia mshenzi, vitu hivi lazima vifanye. Karia, lazima vifanye hivi vitu. Mimi nakuambia huu ni ujinga ambayo bodi ya ligi lazima tu. Mimi yani hakuna cha kwenda mbali. Inafika sehemu leo sisi natuuma kwa ujinga ujinga upumbavu unavyoenea. Si penalti wewe, yani referee uko hapo hapo na penalti unaona Dube kabisa huyu hapa kafanywa kitu ambacho sio. Yule beki yani kamfanyia kitu Dube. Sio kwamba Dube kajidondosha au karuka kafanyeje. Yani kaenda kamzuia mguu wake, kamzuia Dube asipite, maana yake. Sawa, kacheza mpira yule. Haya, Max Nzengeli anaenda kufunga. Anataka kutoka mpira anachukua anaambia offside. Dube anachukua mpira anaambia offside. Ahmed Mau Nkame kumaliza mechi ile. Ile mechi ile ya kumaliza Ahmed Mau Nkame. Ya kumaliza ile mechi. Yaani ile mechi ukiangalia wewe kumaliza Ahmed Mau Nkame. Yaani kabisa yani bila kupata kadi nyekundu. Idinado kacheza rafu kamchezea Mudasiri Yaya nyuma mara mbili anamkwatua tu. Mara mbili na kadi hakuna. Afu unachukua kadi unaenda kumpa Diarra. Anayekuja kukuambia refa hiki kitendo sicho. Alafu tukio lile lile wewe kadi mpaka watu wakusukumie. Inawezekana vipi? Akigusa mchezaji wa Azam kidogo faulo. Akigusa mchezaji wa Yanga hata kama sasa unataka unachezesha wachezaji, yaani unachezesha wachezaji wetu wale maroboti unafikiri wale? Wewe wachezaji wa Yanga maroboti. Ni upumbavu leo kifili katika ligi yetu, ni ujinga ambao leo kifili bodi ya ligi wanasimamia hawa marefa. Ni upuuzi, ni ujinga mojawapo. Inaonekana kabisa dhahiri kabisa hii. Hii ni inaonekana kumtengezea mtu mazingira Simba bebe kombe. Ndio hii. Hii ni hapo ambayo hipo mipango mikakati kuhusu bodi ya ligi na TFF yake na huyo kigogo aliyoingia madarakani kuhusu kusimamia mpira.
Lakini unasema kwamba ni rushwa. Simba anahusika vipi kwenye mchezo wa Azam FC na Young Africans? Simba hapa
Acheze kwa sababu gani?
Kutokana na sababu za miundombinu ya mvua.
Sisi tulicheza pale mechi na nani?
Msimu ule tulicheza mechi na nani CJKT? Ilinyesha mvua kweli kweli. Sawa? Kiatu cha Mzize kina yani matope tupu, kimeganda hata yani chini ya kiganduki. Tunachezeshwa pale, tunapigishwa kwata kule. Jenerali Senuyo kule. Sawa? Kwa maana tumecheza pale, mvua ilinyesha kama leo na watu wakatugerisha mechi. Ukigerisha leo unaenda tena kukagua ule uwanja unachezeka siku ya pili. Sawa? Sisi mbona tulipigishwa kwata kule? Kwa ajili gani Simba amewaacha? Kwa ajili gani Simba amewaacha mpaka sasa hivi? Hawachezi. Wanakuja kucheza tarehe 19. Kutoka tarehe 14 mpaka tarehe 19 kuna siku ngapi?
Kuna siku kama tano.
Eh?
Siku kama tano.
Uweze kucheza mechi hapo? Uweze kucheza mechi? Kwa ajili gani wasicheze mechi tena? Kwa ajili gani Simba wanampa tu yani awe comfortable, afanye mazoezi awe vizuri tu. Sisi wanatuchezesha tu, maana yake wamegundua sisi tuna kikosi ambacho tayari kina majeraha mengi. Wachezaji wetu wana majeraha. Hizi back to back wanapata injury tu. Hizi back to back wanapata injury tu. Alafu leo ndani ya siku mbili unamchezesha. Maana yake wanataka hapa hapa adondoshe alama alipokuwepo injury. Na tusipoangalia wana Yanga, tutacheza hii ligi, tutacheza na under 20 kwa sababu hawa wanatupigisha kwa makusudi ili wachezaji wetu wanaumia. Kila akiumia mchezaji wetu nasikia miezi mitatu mpaka mwisho wa msimu. Miezi mitatu mpaka mwisho wa msimu. Au unategemeaje hapo? Si ndio advantage anayetumia?
Ndio.
Simba toka toke kule mechi ya ligi kuu sijui kama kacheza. Toka atoke Zanzibar huko sijui kama kacheza, sijui. Yaani ni ujinga ambao uliokifiri. Sasa refari wa jana haliochezesha vile. Huyu refari kalala gesi kamkia ba au ka nani kaka nani ba kamkia gesi. Atuambie urefa kama alikuwepo ba kamkia gesi na alikuwepo gesi akamkia ba, ndo refari wa jana yani. Kashale wa pombe anaenda kuchezesha mpira.
Mzee Kilinge, maneno yako mzee Kilinge.
Hana beji ya FIFA hata moja, anaenda kuchezesha mchezo mkubwa kama ule. Usi ujinga wanapanga hasa wanapanga matokeo. Usi upuuzi wanapanga matokeo bodi ya ligi kumpangia, yani wanataka si yani Yanga asiwe bingwa yani kwa mara tano mfululizo. Yani wanafanya wanavyojua wao mpaka Simba awe bingwa hata kama ana timu au vipi. Jamani sikilizeni wana Yanga. Katika ambao uongozi wa mpira mwaka huu pale TFF ndio wamekuja kwenye ubaya ule wa kishenzi wa kipumbavu. Haiwezekani. Mimi nitalaumu wao, mimi silaumu, yani nalaumu wao sababu wao ndio wanaotupangia sisi.
Lakini unadhani mechi ya jana kutokuwa na matokeo ni kwamba ni makosa ya refa au ni kutokana na ukubwa wa timu na mbinu za kiuchezaji na makocha ambao walikutana pale katika mechi ya dabi ya Dar es Salaam?
Ni matokeo ya mpumbavu yule mmoja refari na makamisa, ndio maana hakuna magoli. Na ni mpumbavu ambao aliosimama katikati pale mwandazimu. Unatamani ufike wakati umkamate refa unyuke.
Mzee
Inatamani nafika wakati umkamate refa umpige ndoige. Na tunawaambia TFF tutakuja kumbutua refa muda sio mrefu. Sisi tutakuja kumbutua refa mule.
Kilinge bwana. Mzee Kilinge unaenda mbali bwana.
Tutakuja kumbutua refa sio muda mrefu. Sio muda mrefu. Hii ligi itakuja kuvurugika sio muda mrefu. Hatujali kuna Afconi. Sisi na Afconi sisi yani sisi na Afconi msituambie kitu chochote. Hatujali kama kuna Afconi hapa, tutakuja kutibuana. Muda sio mrefu shehe. Muda sio mrefu tutakamata refa sisi tunambutua pale.
Mzee Kilinge bwana, mbona unaenda mbali?
Mimi nakwambia kwani inashindikana shehe?
Mzee wa michezo lakini.
Maskari wako wangapi pale shehe? Na sisi tuko wangapi? Inashindikana hilo shehe? Hawa wanataka wao, watataka wao hao bodi ya ligi. Na wanayepanga marefa. Hiyo kamata marefa hiyo ndio wanayetaka. Kwa sababu shehe, timu imewekeza fedha.
Ndio.
Imewekeza fedha. Imejipanga, inaenda uwanjani. Unaamua wewe matokeo uliokaa nyumbani. Unategemeaje hapo? Yaani unategemeaje? Timu imejiandaa, wanalishwa wachezaji, wanapewa mishahara mikubwa mikubwa kwa ajili ikapata matokeo. Imejiandaa vizuri. Alafu unatoka mpumbavu mmoja kwenye ulevi, umekaa baa, umeamka gesi, unakuja pale na ujinga ujinga wako tu na upumbavu wako, unachezesha kitu ambacho hapa lazima tutakamata refa mmoja tutamdunda. Muda sio mrefu. Marefari wetu sisi anachezesha mechi zetu. Sasa hivi wakae mkawakula. Wakae mkawakula. Shehe, si tuko wengi.
Ndio.
Pale pana ulinzi gani kutuzuia sisi tusiingie pale uwanjani? Tunaamua tu, sisi tunaamua tu. Pale hapana ulinzi, sisi kwa kuamua kweli tumekasirika tunaingia pale tunaenda kufanya hayo mambo.
Ndio.
Kwa sababu ni ujinga ambao uliokifiri. Kwa sababu gani? Yaani wewe unaona kabisa maamuzi haya sio sahihi inayofanya. Yaani sio sahihi inayofanya. Wewe refa hutaki kubadilika tu, alafu na benzi upande mmoja. Himid Mao anapeleka viatu viwili ba, alafu apewe kadi. Unategemeaje sasa? Unategemeaje? Akamiko anakwatua tu. Kapewa kadi kwa lazima lazima tu. Anakwatua tena, refa anamwangalia. Sasa sheria ya kanuni ya mpira, taratibu za mpira, kama yani wamecheza mtu lafu umempa kadi, karudia tena, akarudia tena, kwa ajili gani unakushindwa kumpa kadi? Kitu gani una balance? Una balance nini?
Alafu haya penati usiseme eti, yani kuna kanuni ambayo kuna taratibu za Tanzania hapa unakuta watu wapumbavu. Dakika za jioni vile ya kupenani penati. Penati hata sekunde ya kwanza tu unapewa penati. Hata sekunde ya mwisho kuisha mpira unapewa penati. Haina dakika ya jioni kwa sababu dakika zote za mpira.
Ndio.
Sasa mpira unaharibiwa na wahuni ambao walio pale kwenye TFF. Mpira unaharibiwa na wahuni waliokuwepo pale bodi ya ligi. Mpira unaharibiwa na wahuni ambayo waliokuja kwenye mpira hawajui mpira. Unajua hata katika nchi yetu hii ni kitu ambacho wanachukua watu hawajui mpira wanapeleka kwenye idara ya mpira. Ndio upumbavu ambao uliokithiri katika nchi yetu. Alafu unakuta kitu ambacho unamuona kabisa. Yaani unaona kabisa mtu huyu anachokitafuta nini? Yaani atafuti mpira, anatafuta nini? Mabadiliko ya mpira ndo Karia ndo aliokuja nayo ndo haya. Haya ndo mabadiliko ya mpira. Alivyosema mimi msiniingize kati. Ataingizwa kati kwa sababu yeye ndo TFF na yeye ndo baba. Kama ingizwe kati hii kamati bodi ya ligi haiache jitegemee. Kwa sababu gani kaizuia yeye? Maana yake yeye yumo humo humo.
Ndio.
Yumo humo humo huyu Karia. Yumo humo humo kwa maagizo. Yumo humo humo. Yumo humo anatoa maagizo. Mimi nakwambia yumo humo humo. Bodi ya ligi hii, bodi ya ligi. Kwa wale walioko bodi ya ligi na uoga wao, mimi nakwambia hawezi kufanya hivyo vitu peke yao. Mimi nakwambia vitu wanafanya kwa maagizo. Tuangalie hivi vitu wanafanya kwa maagizo.
Lakini tukiachana na maagizo ambayo unazungumza kwamba mambo haya yanafanyika kwa maagizo yanayotoka kwa upande wa TFF na bodi ya ligi kwenda kwa marefa, lakini huoni kwamba mbinu za kocha wa Yanga Pedro zilikuwa zimefika kwenye ukomo?
Hajafika kwenye ukomo. Mimi yani sisemi neno, yani neno la kocha mimi leo hapa sipo kwenye kocha kwa sababu kocha hata kama ukasema kacheza vibaya, hajapata nafasi. Sikanyimwa. Kapata penati, ina maana simetengenezwa nafasi ile.
Ndio.
Kwa nini inapatikana na faulu bila kutengenezwa? Imetengenezwa, mipango yake, mikakati imefika. Haya, zile za offside zile watu wanapuliza offside wakati sio offside. Au unategemeaje? Kocha inawezekana kafundisha mpango mkakati hii. Chomoza hapa, weka hapa mpira. Mtu anaweka, anaona anaenda kufunga au anatoka, huyu ataenda kufunga, inapulizwa. Utalaumu vipi pale kocha tena kwa wakati ule? Utalaumu vipi? Anayekufinya yupo huko. Leo mimi nataka niwaambie viongozi wa Yanga, ifike sehemu tugomee, tusicheze mechi, tusimame hii ligi mpaka Simba amalize mechi zake. Tufike sehemu viongozi wa Yanga mpaka Simba amalize mechi zake. Upumbavu huu sio hatuutaki huu. Upumbavu hatuutaki huu. Wakuonekana Simba achezi, sio wachezaji wetu wanaenda kucheza tu. Hii sio hawa leo wachezaji wetu sio roboti.
Ndio.
Sio roboti, haiwezekani. Tunaenda huko Arusha kucheza na wandazimu hao nani TRA. Uwanja uko sawa?
Ndio.
Na kama uko sawa kwa ajili gani Simba na TRA wasirudiane kwanza, wasicheze hiyo mechi? Tunaenda kucheza sisi. Kwa sababu gani? Hiyo mechi kwa ajili gani wasiicheze hiyo mechi? Leo iwezekani?
Kutokana na ratiba.
Leo si tarehe 16. Wakicheza leo tarehe 16, wangecheza leo tarehe 16 TRA na Simba. Bado siku ngapi? Tarehe 16, 17, 18, 19. Sio siku tatu unazipata za kucheza mechi nyingine. Sasa inawezekana vipi huyu anamwacha afu aende kucheza? Tunawaambia viongozi wa Yanga, hatutaki uhuni, hatutaki upuuzi. Msimame mechi, hatutaki muendelee kucheza, gomeeni. Iwezekani mtu mmoja anachezeshwa tu mfululizo, alafu huyu mwingine kakaa tu, alafu ndo mpinzani wetu ambao tunayegombea na ubingwa. Inawezekana vipi?
Inawezekana uongozi wa Yanga unaamua kucheza kutokana na kukatwa pointi 3.
Ukatwa pointi 3, nani kutokata sisi pointi 3? Unavyofikiria wewe nani?
Kataa
Hebu tafakari na chunguza, nani kutokata sisi pointi 3? Kwa pale muuni gani aliko TFF, muuni gani msela gani Nondo aliko bodi ya ligi kutokata sisi pointi 3? Wakate waone.
Kutokana na sheria za
Wakate, si watakata wale? Watakata. TFF haitakuwepo ile. Wakate waone. Tumekuja vibaya na tuko vibaya kweli wala Yanga.
Kikataa
Na tunahamasishana kweli, muda sio mrefu tutaliamsha. Muda sio mrefu tunaenda kuliamsha sisi. Muda sio mrefu tunaenda kuliamsha shehe. Hii ligi tunaenda kuivuruga hii. Muda sio mrefu. Wakae mkao kula TFF. Hii ligi tunaenda kuivuruga muda sio mrefu sisi. Sisi wajinga shehe. Sisi wajinga, viingilio vyetu tunaingia uwanjani mwe tukapate burudani, tuone uamuzi wa mpira. Alafu leo Yanga inatolewa hapa inaenda kucheza hapa, inatolewa hapa inaenda kucheza hapa, inatolewa hapa inakuja kucheza hapa. Yaani Simba toka toke kule Zanzibar, yani amekuwa kama mtoto yai. Hii si sawa. Hii tunawaambia TFF na bodi ya ligi. Na bodi ya ligi ya kihuni na TFF ya kihuni ya Masela Nondo, msoko hapo na elimu, mliokaa hapo mnaongoza watu, mnajifikiria nyinyi ndio mna akili nyingi, kumbe wajinga wajinga tu mmejazana hapo, mnachukua. Sawa. Hii niliwahi kusema msimu uliopita, wachunguze.
TFF pale kuna mambo mengi yanafanyika, alafu inakuwaje? Wachunguze bodi ya ligi, kuna mambo mengi. Idara ya marefa hiyo wachunguze. Hii idara ya marefa hii. Haya wanapokea maagizo, sio kwamba wajui. Leo tunaenda kucheza Yanga Afrika, tumekuwa kama watoto. Tunaburuzwa. Yaani leo tunaburuzwa Yanga Afrika kila kitu. Ina maana tuna sauti sisi. Hebu viongozi amkeni, zuieni tu angalau mseme mechi hii sisi hatuendi kucheza, huyu hachezi kwa sababu gani? Ulizeni nyuma yenu tuko sisi, sisi ndio wazee wa daima, mbele nyuma mwiko. Viongozi tumemwekeni sisi hapo, msimamie matakwa yetu tunayoyaona ya msingi. Tunapolalamika mtusikilize. Mnazidi kucheza tu mechi, mnazidi kucheza tu mechi, wachezaji wetu wanazidi kuumia tu ovyo ovyo, wanazidi kuumia tu kwa sababu mrundukano wa mechi, mfuatano wa mechi, hapumziki. Wao sio maroboti wao. Kwa maana viongozi mtulie na yani hebu kama wanashindwa kumsikilizeni, tupasieni mpira, tuiteni viongozi wa matawi tuje mtuambie kwamba sisi watusikilize, alafu tunagoma tunaenda kuizia timu ya pote. Alafu mbuzi yoyote yule ya bodi ya ligi akate pointi Yanga Afrika, uangalie kama patakalika hapa. Uangalie kama patakalika pale bodi ya ligi, tunaenda kutimua pale pale sisi.
Ndio.
Sisi ile hatuchezi itakuwa cha mtoto shehe. Ile hatuchezi ile ilikopo ya kawaida tu, watu tunaongea. Tutaenda na vitendo. Kama tulivyokaenda kumtoa Mchunga, ndio tutamtoa kiongozi wote pale bodi ya ligi. Kama tulivyoenda kumtoa Mchunga Yanga Afrika, kwenda kutaka kumpiga bakola, ndio tutaenda kumtoa kiongozi hata TFF.
Ndio.
Nguvu ya wananchi ni nguvu kubwa. Nguvu ya wananchi ni nguvu haizuiliki. Nguvu ya wananchi ni nguvu power. Wewe iwezekani mnatufanyia vitu vya ovyo. Yanga leo inakuja inacheza, kesho ikacheza tena, kesho kutwa ikacheza tena. Husi huni uliokofiri. Viongozi mmenyamaza kimya. Viongozi mmenyamaza kimya tu, tunabuluzwa buluzwa. Wachezaji wetu wanapata injury tu, wanakaa tu, wanakaa tu. Hii ni mipango mikakati ambayo nataka sisi tusibebe kombe mara tano. Sasa timu ambayo inayojiweza ndio ibebe kombe, sio ifanye vitu vitendo kama hivi vya kihuni vilivyokifiri, vitendo vya kishenzi kama hivi. Kila mtu anatoka ananungunika refa. Mpira gani? Kila mtu anatoka ananungunika refa. Bado kila mtu atoka anungunike mbinu ya nani ya nini ya mchezo. Mbinu ya mchezo imeenda vibaya, kocha huyu kafaulu jambo hili, kocha huyu mchezaji fulani akuwa vizuri. Lakini leo inatoka mechi yoyote kisha sasa hivi anazungumzwa refa tu. Sasa hii si mipango mikakati. Hao marefa ufili wajui. We hawa sio kwamba wajui, mimi na sanua na Yanga, hawa marefa wanajua na wanafahamu, wanaelewa kila kitu. Ila wapumbavu ambao TFF na bodi ya ligi wakishirikiana na kigogo wao ndani ya nyumba humo amekuja kivingine.
Je, unataka kuniambia kwamba Tanzania tumekuwa hatuna marefa wenye ubora ambao wenye kuamua mechi kubwa kama hizi?
Unaamuaje mechi kubwa kama hizi? Kuna marefa gani? Huyo Arajiga sasa hivi kashamukuwa Msela Nondo na yeye. Sikatoa penalti pale za ovyo ovyo Arajiga. Si maagizo. Nani refa katika mchezo utapata. Yaani marefa sio kwamba hawapo shehe. Kwani ngoja nakuuliza wewe. Huyu Elisasi huyu kipindi anachipukia, si ndio? Si walimchukua kafu. Walikuwa wanaona hivi. Si ndio? Sababu gani wamemtema? Walimtema mapema. Kwa sababu gani? Maagizo ilikuwa anapokea maagizo. Hili sasa ilikuwa anapokea maagizo na mwenyewe anaongea. Anaongea ili sasa anaongea. Kwani ongei? Wao kina Kayoko ongei? Au kina Tutuma Logo vile wanaongea, wanaongea. Wanaongea. Umeelewa vizuri? Au mpaka hao wanachezesha dada wanaongea marefa kwamba wanapokeaga maagizo nje ya kamera, wanaongeaga hao marefa. Sasa wanashindwa kuamua kile ambacho kilichokuwepo. Hivi bosi shehe, wewe ofisi ya bosi anakuambia fuata hiki, fanya hiki, usikifanya hiki. Wewe unafanyaje?
Lazima ufuate, bosi amesema.
Ukiwa na akili ndo unasema ninafanyaje? Naacha, naondoka, bora niondoke kwenye kampuni yako, si ndio? Sasa hapo sasa kuvumilia umate umate sasa ndo pana kazi sasa. Hapo ndo pana shida, ndo marefari wa Tanzania. Wengi marefari wa Tanzania wanakaa bao na leo ndo wanaenda kuchezesha mpira, wanavuta ndumu kwanza wanaenda kuchezesha mpira.
Sasa mzee wa Kilinge, sasa kwa kumalizia, sasa unaambiaje wana Yanga hasa kuelekea na mchezo ambao mnaenda kukutana na TRA Arusha? Unawaambiaje sasa wana Yanga na kujipanga kwa mchezo huo pia? Wakati huu mchezo huu ambao ni wa tarehe 15 mmetoka sare ya bila kufungana. Unawaambiaje sasa kufuatia mechi hiyo inayokuja?
Anaambia wana Yanga wapumbavu waamke. Kuna wana Yanga wapumbavu, wajinga wajinga tu. Wanachojadili kwenye magrupu wanajadili ujinga tu. Wao wanajadili ujinga tu, wajinga wajinga kwa wengi.